Nakwambia ningenya wapi mimi? Pale kwenye IBRA nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata IBRA. IBRA naisa atatapika sana.
IBRA.
Sasa Ibra hawezi fanya familia.
IBRA kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia nataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu IBRA hayupo aonekana.
Sasa Ibra si familia bwana.
Lakini mambo ya pale hayana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Kwanza nakwambia ningenya wapi mimi? Pale kwenye IBRA nasikia nataka kuondoka pale.
Shida ni nini?
Ningempata IBRA. IBRA naisa atatapika sana.
IBRA.
Sasa Ibra hawezi fanya familia.
IBRA kwanza nasikia nataka kuondoka.
Si bado yupo? Ngoja akiondoka.
Sasa sijui anatumia mbinu gani. Ila nasikia nataka kuondoka. Kimya tu ghafla mtasikia tu IBRA hayupo aonekana.
Sasa Ibra si familia bwana.
Lakini mambo ya pale hayana kifamilia yana nini mwenzangu? Maisha magumu. Yaani ukiwa pale hadi umaskini huwa hapa. Unajua maana umaskini huwa hapa. Huna hata mia. Yaani mpaka unasema hey, lebo vipi imechinjiwa nini? Yaani hupati hata mia.
Mwenye hela pale Harmonize peke yake.
Kwanza ukiwa hata wale machawa wengine si wanafanya kazi na yeye. Lakini ikitokea kwamba chawa kapata kimeo kingine, ananuna. Yaani ananuna kwa nini kufanya hicho kimeo? Na anataka baki na wewe afu anabaki kukupa 20,000, yani hajui watu wana familia, hajui unaishije. Kwa hiyo ni ajali.
Ila
Kwa pale wewe wale watu wale wakipata bosi wale hana watu.
kaingia
Wote wanamuacha. Wote tu pale wanasikiliza tu apate deal. Wapo kwa sababu wanaishi kwa brand yake, ila sio kwamba wanapata hela. Wanang'ang'ania tu kwa sababu ya ile brand. Wanaheshimika kupitia ile brand ya Harmonize.
Konde Gang.
Yes. Kwa hiyo sasa wakishapata kazi inawapa hela, mimi nakwambia mna nebaki. Mondi tu akisema kwamba mimi unamuonyesha, naondoka na wote, wote anaondoka na hamna hata atakayemwacha. Mwenye msimamo.
Oh, Diamond je, kofia sana wewe.
Hamna.
Oh, Diamond ndio swala hivi.
Hayuko vibaya, yani yuko vizuri. Akiamua kubeba na kubeba.
Wala naferi wapi?
Ubaili yule. Mimi sana sana kinachomponza naona ni ubaili.
Mbona mademu wanaonga?
Kwa mademu anatoa vizuri kabisa. Kabisa ni vizuri. Pesa akafanya hata masifa mko hapa wengi, demu kafika nje la nauli mpe 50,000. Afaanza kuongea. Yaani hapo demu mpe nauli 50,000 atashangaa. Kwa hiyo anajisikia raha.
Yani kama Diamond anataka 50,000.
Ehe, hapo ukimpa 50,000 atafurahi. Hebu nenda mpelekee 50,000 hapo nauli. Analipa pale nauli nyingine sana idinya, anaweka pembeni. Kwa hiyo mwenyewe anaona demu lazima apagawe. Kwa hiyo yani yuko tayari kujitoa kwa mademu.
Mademu washikazi, mademu ni kwenye project au mademu gani?
Yaani mademu tu mademu, yani yeye demu yoyote, kwenda na demu. Demu yoyote. Demu leo utamkuta na huyu, kesho utamkuta na huyu.
Konde Gang. Hivi kipindi ambacho yuko na nani? Na Kajala. Alikuwa na date na wana wengine.
Anajiiba.
Sasa hivyo hawezi kulizungumzia ANJELA.
Yes, nazungumzia.
Yaani ni maisha lakini alikopo anajiiba.
Ndio swala lenyewe.
Nilipokuwa nasikia na anajiiba. Sio mpaka mwisho wa siku, lakini yule alijikaza sana. Alipokuwa na Kajala alijikaza sana. Alikuwa endendi kwa wanawake sana. Mwisho wa siku yani kaja kuharibu tu kwa Sofia basi.
Naomba nani hotspot mara moja.
Kwani Sofia alishakuta
Wewe ndo kumwacha yule. Yaani yule nasikia Kajala si ndo alifumania, mimi kipindi hicho ndo nishaondoka kwenye gang tayari. Story tu nazipata juu juu. Kwamba yule sijui alifumania sijui message, Kajala alijua.
Naomba hotspot.
Ila Sofia yeye alishakuniambia kwamba yani amesha kunani. Atembea na yule jamaa lakini hataki.
Tena demu mwenyewe demu ndo aliharibu, kawaambia mashoga zake, Konde yuko mkononi, nimpigie hapa. Konde kapiga, kumbe dada karudi speaker. Mashoga zake wanasikia, ndo habari kusambaa, mama mtu kusikia. Konde kajimaliza, kajua anaongea naye peke yake.
Pigeni interview. Pigeni interview sasa mtu kumalizia eh? Wanataka interview nini? Malizia interview tuondoke.
Nipe na sababu.
Au kuplay ngoma yake akuimbie.
Wewe nipe.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, hicho ulichokisikia hapo inasemekana kwamba hiyo ni sauti ya bibi ANJELA, mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa katika lebo ya Konde Music Worldwide, inaizungumzia Konde Gang, na kutokana na issue ambayo ilitokea ni kwamba ANJELA akaamua kujitoa katika lebo hiyo. Sababu kubwa ilikuwa ni kwamba wao wenyewe Konde Gang walivunja mkataba na ANJELA, lakini at the end of the day ni kwamba ANJELA amekuwa amerekodiwa bila yeye mwenyewe kufahamu kwamba anarekodiwa. Lakini ukiachana na hilo ni kwamba vile vile amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea pale Konde Gang. Pale Konde Gang bwana anadai kwamba hali ya kiuchumi sio nzuri, wasanii hawapati fedha, maisha yao ni magumu, wanaishi kwa dhiki na vitu vingine kama hivyo. Na pia amegusia kwamba hiyo ndio sababu kubwa ya wasanii wengi sana kujitoa katika lebo hiyo ambao walikuwepo hapo hapo awali. Na pia vile vile akagusia kusema kwamba hata watu ambao wako karibu na HARMONIZE ambao wanafanya naye kazi na wenyewe nao pia anytime soon wanaweza wakaondoka iwapo tu kama watapata sehemu nzuri, ambao sehemu ambao kidogo wanaweza wakajishikiza tofauti na pale Konde Gang. Ni kwamba pale Konde Gang mwenyewe ANJELA amedai kwamba HARMONIZE ni bahili kupitiliza, atoi fedha, sio kwa wasanii, sio kwa watu ambao wanaomzunguka ambao wanamsaidia kazi na vitu vingine kama hivyo, ila tu ni kwamba Konde anatoa fedha kwa wanawake tu. Hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. ANJELA pia amegusia mpaka upande wa mahusiano ya HARMONIZE. Amedai kwamba siri iliyopo kati ya HARMONIZE na Kajala kuachana ni kweli, inasemekana kwamba ameloa yule Sofia ameloa ndiye kitu ambacho kimesababisha Kajala kumwacha au Kajala na HARMONIZE kutengana tena kwa mara nyingine. Ni kwamba HARMONIZE inasemekana kwamba kweli alitembea na huyo binti, japokuwa yeye mwenyewe HARMONIZE alishawahi kumconfront yule binti na binti ikabidi akatae kwamba hajatembea na Konde Boy. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba kuna jambo lingine ambalo amelizungumza ANJELA. Amedai kwamba IBRA naye ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanateseka sana pale Konde Gang na yuko mbioni kujitoa. Yani IBRA anytime soon anaweza akaondoka, na iwapo kama tu akiondoka pale akapata sehemu ambayo iko stable, moja kwa moja ni kwamba IBRA atazungumza mambo mengi sana mazito kuhusiana na lebo hiyo ya Konde Gang na jinsi ambavyo pale mikakati ya jinsi wasanii wanavyoishi kwa dhiki, atayasema hayo yote. Hiyo ni kwa mujibu wa ANJELA mwenyewe. Alikuwa anaeleza hivyo wakati anarekodiwa, na inavyoonekana ni kwamba ANJELA alikuwa hajui kama kuna mtu anamrekodi wakati anazungumza hayo yote behind the scene, lakini at the end of the day ndo hivyo tena, mambo yamejitokeza na hizo voices zimevuja, na huko mitandaoni sasa hivi imekuwa ni moja kati ya topic nzito sana ambayo watu wengi sana wanaizungumzia huko mitandaoni kwa hivi sasa, tokea ANJELA azungumze au atoboe siri hizo kumuhusu HARMONIZE. HARMONIZE mwenyewe sijui ana lipi la kusema, IBRA sijui ana lipi la kusema, lakini huko mitandaoni kila mtu amekuwa akijadili swala hili kwa hali ya juu, hususan kuhusiana na hizo accusations ambazo zimezungumzwa kwamba pale Konde Gang wasanii na watu ambao wanamzunguka HARMONIZE wote wana dhiki, mwenye hela ni yeye mwenyewe tu HARMONIZE, na wala hataki hata kumsupport mtu yoyote. Hahakikishi kwamba watu wanaomzunguka pamoja na wasanii pale wanaishi vizuri, ni kwamba wote wanaishi kwa njaa. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.